Hapa na TV mbili sitting room yangu. TV mbili utafikiri dukani, lakini ndio hivyo, mnisamee. Sinema zetu na Azam 2 imechukua nafasi kubwa sana Tanzania, na mimi mwenyewe mpenzi mkubwa wa mpira wa miguu. Sasa tunapofikia mahali kuangalia TV kwa wakati mmoja inakuwa ngumu, mama anataka na mimi nataka. Sasa kugombania TV tumeshindwa, ikabidi na yeye mama nimwekea kwake ya Azam na mimi niweke ya kwangu ya mpira. Inapotokea Taifa Habari saa 2 kamili, Taifa Habari UTV huku kwa wakubwa, alafu hapo hapo ukiangalia huku kuna Devi, vyote vinagongana kwa wakati mmoja, ngoma inakuwa mzee kugombea sauti. Huku wanataka sauti kubwa, huku wanataka sauti kubwa. Matokeo yake huwa naingilia kati, jamani, hebu punguzeni sauti wote, kila mmoja angalie kwa nafasi yake. Matokeo unakuta wa huku wote wanasogea karibu na spika na wa huku wakubwa wanainamisha vichwa kule kusikiliza. Kwa hiyo kunakuwa na mtihani sana. Isipokuwa ile ya kwangu mimi ni adishi ya zamani sana. Hawa wenzangu nikawanunulia kingamuzi kipya ambacho ni cha antena. Hata mvua inyeshe ya mawe, wao wako burudani tu, hamna shida.
Sinema zetu tunafuatilia nani, Fungu Langu inakuja, nani, Mchongo na nyingine inaitwa Ripoti. Zote naangalia, ile niliyopenda sana Jeraha na Azam 2 vipindi vyote kama nani, Melisa, Devi na Asia. Ukija saa 2 hapa pote kupita mpaka uruke, maana majirani zetu wa huku kote asilimia kubwa ni hapa ndo wanapenda kuangalia.
Unaona mpaka makochi yanaisha kabisa. Angalia upande wa kwa wazee makochi hayaishi, lakini angalia upande kwa watoto, unakuta watoto wanabebana, mwingine anampakata mwenzie, wanaangalia TV. Mwingine mama hapa anakwambia mimi nakwenda kusukia kwa Bosco, anakuja kusukia hapa kwangu, angalau anasuka huku anaangalia Azam kwa sababu haizimwi. Jamani, watu wa Azam mnifikirie na mimi.
AzamTV, burudani kwa wote.